Kuna mambo ambayo yatapelekea watu wasipendane hata kama wako na la ilaha illallah. Kuna baadhi ya mambo yakipatikana watu hawatapendana hata kama wako na la ilaha illallah. Ili mimi na wewe tuepukane nao, ili tuwe kama muhajirina wal ansar walivyokuwa wakithaminiana. Maashara almuslimin, katika hadithi hii ambayo nitakayowasimulia iliyopokewa katika Sahihi Muslim, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. Mambo matano inavunja undugu na inavunja safu hata kama wako na la ilaha illa Allah. Mambo matano inavunja undugu na ujamaa hata kama wako kabila moja, inavunja uhusiano. Mambo matano inavunja undugu baina watu wawili ambao wamezaliwa na mama mmoja na baba mmoja, hata kama wametoka tumbo moja, mama moja, baba moja, basi haya mambo matano yakipatikana, undugu unaisha baina yao, wanakuwa ni maadui. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, la tahasadu, musihusudiane, wala tanajashu, wala musiongezeane bei, na nitakuja kufafanua. Wala tabaghadhu, na wala musichukiane. Wala tadabaru, na wala musipatiane mgongo, eti hakuna mtu ataka kumsalimia mwenzake, la. Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, na mmoja wenu asiibe customers wa wenzake. Wakunu ibadallahi ikhwana, na muwe mandugu enyi watu waja wa Allah, kuweni mandugu, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaendelea kusema adabu ambayo Mslamu atakana awe nayo. Almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yakdhibuhu wala yahqiruhu. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Akatoa mwongozo kila Mslamu atakana ishi namna gani. Akawaambia Waislamu, Mslamu ni ndugu yake Mslamu, na ndugu yako ikiwa ni Mslamu, la yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yakhdhuluhu, anapotaka kusaidiwa na kunusuriwa hamwache, anasimama naye, wala yakdhibuhu, wala hamdanganyi, wala yahqiruhu, wala hamdharau. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, wayushiru ila sadrihi thalatha marati, aelekeza katika moyo wake.